Info Channel. Subscribe now.
Mimi nilichoandaa kwa upande wa afya, mimi mwenyewe hapa ni tabibu. Tabibu mimi, kwanza tiba zetu sisi tunadili na maradhi ya nguvu za giza. Maradhi ya nguvu za giza ni maradhi hatari sana na ndio chanzo cha matatizo kwa wanadamu. Maradhi ya kibaiolojia, ukienda wewe kliniki yoyote, hospitali yoyote, daktari anaweza akafanya utafiti akayaona. Sasa maradhi ya nguvu za giza yaonekani. Kazi kubwa maradhi ya nguvu za giza ni kuleta matatizo kwenye maisha ya mwanadamu. Jambo la kwanza, usiku unaota ndoto unalishwa vyakula, unaota ndoto unapaa angani, unaota ndoto unafanya tendo la ndoa. Ukiwa mchana kweupe hivi unaweza kuwa unafanya kazi ukipata pesa haikai, hata upate milioni 100 haikai. Au la, unaweza kuwa umesoma unaenda kuomba kazi, unaambiwa kazi hakuna. Anakuja mtu mwenye taaluma kama yako, tena ya chini ya kiwango cha certificate, anaambiwa kazi ipo. Haya ni maradhi ya nguvu za giza. Ama la, mtu anakuwa anaugua kila siku maradhi yasiyotibika. Mfano, mtu anakuwa anaumwa kichwa sana, miguu inakuwa inakufa ganzi, moyo wako unakuwa unakwenda mbio, anasikia vitu vinatembea mwilini, anashindwa kukaa na mke, kila siku ugomvi, kutamani kuacha au kuachwa. Sasa daktari gani Muhimbili anaweza katibu maradhi haya? Haya yanatibiwa na sisi wataalamu tulioisoma Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndani ya vitabu vya Mwenyezi Mungu ndio Mungu anayajua haya. Maradhi haya ukiona una dalili hizo, ni dalili za kuwa mtu unaye shetani wa kijini au umefanyiwa ushirikina. Na haya yanayozungumza mbele ya vyombo vya habari sio kwamba tunatisha watu. Ushirikina upo na uchawi upo. Mfano, shekhi wangu, unaweza ukalogwa jini mahaba. Ukilogwa jini mahaba umekwisha. Mahaba sio jini wa kutoka leo wala kesho. Anatakiwa upate tiba kwa mfululizo siku 60. Siku 60 ni miezi miwili, unatumia mafuta haya. Sasa unaweza kumkuta mtu anakuambia, mimi nimeenda kwa fulani bwana, nimenunua mafuta ya shilingi 2000 tu anauza. Blaza, wewe ukapone jini mahaba kwa shilingi 2000? Hizo si ndoto za kudanganya watu. Na mafuta haya nataka niwaambie Watanzania, yako same same. Yanatofautiana kabisa. Hii ni zeti zeituni original. Zeti zeituni original inatoka Palestina. Hii zeti zeituni ndani ya Qur'ani Mungu ameitaja katika Qur'ani sura Nur, sura 24 aya 35. Mwenyezi Mungu anasema ni nuru juu ya nuru. Ndio mafuta haya. Haya yanayokuja kwetu yameandikwa olive oil, yako mengi madukani. Kuna 1/2 liter, kuna 5 liters, kuna 7 liters. Yale yanauzwa lita 5 shilingi kama 60,000 mpaka 70. Yale ni kwa ajili ya kula watu wenye cholesterol, wenye pressure na visukari. Hii ni kwa ajili ya tiba, unapaka asubuhi na jioni. Na mtu akiyataka tunamuuzia kwa shilingi 20,000 hicho pamoja. Hii moja. Na tunapatikana hapa Magomeni Kagera. Ukifika pale petrol station ya Oilcom unaweza ukatupigia simu yetu, namba naweza nikaitaja. Namba yetu ya simu ni 0756 36 19 06. Na bahati nzuri mafuta haya tunawatumia watu mpaka Ulaya. Ulaya kabisa. Amerika, Uingereza, Canada, Spain, tunatuma mafuta haya na watu wanaleta mrejesho, wasema nashukuru Mungu nimepona. Watu wa mikoani tunawatumia mafuta haya kwa mabasi. Watu waliopo Dar es Salaam wanaweza wakaja hapa Magomeni Kagera, au kama hatupajua anapiga simu hiyo tunamwelekeza. Tunafungua saa 4 mpaka saa 11 jioni. Labda nikwambie kitu kimoja brother, tunaposema haya mafuta, mafuta yenyewe ndio haya hapa. Na kama mtu atasema namfanyia usanii, mimi anipigie simu nimwelekeze hapa Dar es Salaam. Kuna Mwarabu mmoja tu ndo anayaleta, akaone gharama yake. Haya mafuta ni nusu lita. Hii nusu lita ni shilingi 100,000. Wallahi nakwambia, hata wewe kama mwandishi unataka nikunani baada ya kipindi, niambie wapi hapo, nikueleze uende ukaone 100,000. Na kuna asali yake hii hapa, hii ni asali ya Yemen. Watu wasifikiri kila asali ni dawa. Asali ambayo ni dawa ni hii hapa ya Yemen. Unaona inavyoganda? Hii asali ya Yemen, hii ni robo lita. Ni shilingi 120,000. Iko pale. Nitakuelezea nilipo. Sasa haya tukishapata kama haya, hii ndio zeti zeituni original pure. Tunaiweka kwenye chupa kama hizi, tunafanyia shilingi 20,000 chupa hii. Mtu anakuwa anapaka asubuhi na jioni. Kuna watu black wanaumwa. Yaani wanaumwa, ukimwangalia anaumwa kweli kweli. Mungu ni shahidi. Shekhe, mimi sina sababu ya kuja kusema hapa uongo. Unajua Waafrika wengi kila analofanya mwanadamu, na hasa ukifanya wewe mwenye ngozi nyeusi, unaonekana muongo tu. Ila akikaa hapo mtu mweupe Anaonekana ni mkweli kabisa. Yaani ndio system tuliyotuchukulia. Mfano mimi ningekaa hapa nazungumza Kiingereza mwanzo mpaka mwisho, ningeonekana msomi nazungumza kweli kabisa, hata mambo ya ovyo. Au ningekaa hapa nazungumza Kiarabu, ningeonekana shehe mkubwa sana, hata Kiswahili hajui, anajua Kiarabu tu. Yule msomi yule. Kumbe ni mambo ya kipuuzi tu. Kiarabu ni lugha, sio dini. Sio kama naeleweka. Sasa tunazungumza taaluma, ukweli. Juzi kaja kijana mmoja hapa, katoka Amerika, katoka Marekani. Anasema Marekani alikuwa anamiliki hoteli karibuni 3. Hoteli. Sasa kama ni uongo wa kwake, kaniambia alikuwa na nyumba ya karibuni dola milioni 1.500,000. Nyumba tu anaoishi. Kanionyesha picha kwenye simu yake, ana wafanyakazi zaidi ya 20. Lakini leo hii hana chochote, kaja hapa, kaja kuanza maisha upya hapa, mke wake kamwacha kwa kule kule. Kapigwa vitu mpaka amechanganyikiwa. Kaja hapa tumemsaidia kufanyia visomo na dua, tukampatia mafuta kaondoka. Juzi kapiga simu anasema, shekhe, mambo yangu naanza kuona yanafunguka, yalikuwa yamefungwa. Nini? Ushirikina. Na watu wengi wanajidanganya kwamba, kwanza watu wajue Mwenyezi Mungu hakuumba umaskini wala utajiri. Ni uongo kwamba eti umaskini mpango wa Mungu, uongo. Hata huo umaskini Mungu anauchukia, ndio maana akamwambia matajiri watoe zaka kuwapa maskini. Mungu angekuwa na upendo wa maskini, angesema matajiri msitoe zaka. Vitabu vyote Qur'ani, Torati, Zaburi, Injili na dini zote za Kristo unaamrisha watu watoe zaka, watoe fungu la 10 kwa sababu ya maskini. Hali kadhalika ya Uislamu. Sasa wewe unapokuja unatuambia ukipata matatizo ya umaskini wakati unatafuta upati, unamsingizia Mungu. Mungu hahusiki. Hata siku moja Mungu hahusiki. Shetani ndio anayehusika kufanya kazi hiyo. Na kwa ushahidi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema itafikia zama kwa karne zetu, baada ya vifo vinavyotokana na Mwenyezi Mungu, vifo vitakavyoongoza sana vinavyotokana na husuda na hasadi na ushirikina. Kwa hiyo matatizo mengi, maradhi mengi yanatokana na ushirikina. Utakapotumia mafuta haya, hata ukiweka tu ndani ya chumba chako mafuta haya, weka chupa moja tu hiyo, mchawi aingie wala shetani aingie. Yaani ile eleza kweli, na kama mtu anapinga aje mlangoni kwangu hapa, aone kama atatoka akiwa salama. Mimi nasema kwa mdomo mpana na kifua kirefu, aje. Aje tu siku moja mchawi aseme nakwenda pale. Na uchawi ni madhara. Watu wasifikiri uchawi ni kazi au ni sifa. Uchawi ni madhara. Ni mazingaombwe ya kishetani ya kijini. Na wachawi wote wanafundishwa kazi za uchawi na mashetani. Qur'an imethibitisha, Mungu anasema Sulemani ya kukufuru, walikufuru mashetani wakafundisha watu uchawi. Kwa kazi ya uchawi ni kazi ya shetani, sio Mwenyezi Mungu. Mungu hawezi kukufundisha jambo baya kama lile. Kwa ndio maana tumeamua kuwaletea mafuta haya ya zeti zeituni. Na hii sio biashara, hii ni huduma. Mtu anayetaka kwetu atakuja, atatupigia simu 0756 36 19 06. Ndio mwandishi, kama una swali la ziada.
Ungerejea vizuri namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu, kwanza mimi sifungi WhatsApp. Watu wa Ulaya mnaweza mkatumia WhatsApp muda wote 24 hours. Mimi nitapokea. Watu wa ndani ya nchi pigeni kwa kawaida, msitumie WhatsApp. Namba yangu 0756 36 19 06.
Pengine katika mitandao ya kijamii ile kama Facebook au X na mitandao mingine, wale ambao wanahitaji kufuata huko, pengine
Mimi napatikana Mwaipopo TV. Wewe njoo tuandike Mwaipopo TV utaniona. Nenda huko kote Facebook, Insta utanipata. Nimejaa tele, yani utaona mambo mengi mengi mengi.
mwisho kabisa kabla kuweka ukingoni hivi, ushauri wako ni upi hasa kwa jamii kwa sasa zima la afya, namna watu wakiwa wanatokana na matatizo kama hayo, pengine hivyo mambo ya kishetani na vitu kama hivyo, nini ushauri kwa jamii?
Ushauri kwa jamii, kwanza niwaambie Watanzania wengi bado tuko nyuma. Tunaendesha mambo kwa hisia. Taanza na swala hata la kibiolojia. Mtu unaweza kumkuta na kisukari, anakwambia mimi bwana sukari yangu siende hospitali. Nimeambiwa nikienda hospitali nitakula yale madawa hospitali nitazidisha matatizo. Unamuuliza umeambiwa na nani? Na daktari? Nimeambiwa na jamaa zangu tu. Yaani mwili wako unafanya sehemu ya jamaa zako mafurahisho kwa furahisha jamaa zako. Unapokuta una sukari imekuanza, nenda kwa daktari akupe dawa inayofanana na sukari yako. Unapokula ile dawa ya sukari, kabla sukari haijakuletea madhara mwilini, ina maana ile dawa inaenda kusimamisha ule ugonjwa usilete madhara.
Unaposema utumii dawa, ni kweli mazoezi ni dawa. Unaposema utumii dawa, ina maana ule ugonjwa unaupa nguvu sasa uendelee kuzagaa mwilini. Badala ya kuleti wa kukaa mwilini mwako ugonjwa bila madhara miaka 10, utakaa miaka 5 na kuathiri. Baada yake utakuja kusafisha figo, utakuja kuua macho, utakuja kuua mwili wote unapoparalyze, utakuja kuua nguvu za kiume. La kwanza. La pili, upande wa maradhi ya kishirikina. Watu wengi wanafikiri kila aliyesoma Qur'ani anaweza kumtoa jini. Ni uongo. Na hii nasema kwa kifua kipana. Si kila anayejua kusoma Qur'ani anaweza kutoa jini. La pili, watu wengi wanafikiri jini ni wakwenda kutoa au uchawi kutoa kwa siku moja. Uongo. Shekhe, na ndio maana utakuta mtu anakuambia kwamba mimi siwezi, yule shekhe bwana ukienda anakusomea bure tu. Huyo shekhe anasomea bure ni muongo. Anakuingiza ni chaka tu. Unasomea watu bure, kisomo gani cha bure? Hivi sio nataka kuniambia mtu unaweza kumsomea bure. Mfano anakwambia nataka kusoma surati Yasini 2000. Surati Yasini 2000, umsalie mtume mara 2000, alafu usome surati Fatiha mara 10,000. Unaweza kusoma bure? Na kuna watu kama 10 wako nje. Ni vitu ambavyo akiingia akilini, ina maana umeacha muda wako wote unashughulika na yule mgonjwa. Sasa kuna mashetani mengine, uchawi mwingine brother, unaweza ukasoma sura ya msaafu karibuni hata mara 100. Wallahi ndio shetani anatoka. Sasa watu wasifikiri kwamba ni vitu vya kwenda shehe nisomee dua. Tayari bwana shehe nenda hiyo dua hiyo. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema tibieni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Sadaka peke yake ni tiba. Kwa hiyo watu tuache kujitibu kwa hisia. Unapokuwa na maradhi ya aina yoyote, gharama haikwepeki. Maradhi yoyote gharama haikwepeki, haikwepeki. Na hata unapotaka starehe, starehe nayo ni gharama. Kwa hiyo ili napenda niwaambie, sisemi kwa kuwatisha au nitengeneze mazingira waje kwangu niwapige hela, hapana. Mimi sitaki kutumia matatizo ya mtu kama mtaji kwangu. Nataka nitumie matatizo ili kutoa nipate haki yangu ambayo ni ndogo, nipate thawabu kwa Mungu na ule mgonjwa akapate kuimarika. Kwa sababu maradhi sio hayakuumbwa kwa mtu mmoja tu. Sisi sote ni wagonjwa watarajiwa, ila tunaishi kwa msaada wa Mungu na tunamuomba Mungu tuendelee kudumu. Kwa hiyo yeyote atakayehitaji akiwa ndani ya nchi, nje ya nchi, namba zetu tumeshazitaja na mtaziona wengine kwenye YouTube yenu hapo, mnaweza mkatufuatilia, tutakusaidia inshallah. Mimi nawashukuru sana waandishi. Kwa kweli niwashukuru sana, kuwashukuru sana kwa kututembelea siku ya Jumapili weekend. Mmekuja kuchukua habari hizi. Naomba Mungu akuzidishieni kila la kheri, akupeni nguvu na afya, muendelee kuelimisha jamii kwa sababu nyinyi ni ulimi wa jamii. Mwisho wa kipindi na mwanzo wa kipindi.